You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mtandao wa Thread umepoteza nusu ya watumiaji wake. Mark Zuckerberg ameliweka hili wazi wiki iliyopita siku ya Alhamis alipokuwa akitoa taarifa hii kwa wafanyakazi wake. Mtandao wa Thread ambao upo kwenye mfumo wa maandishi ni Meta Text Based App ulioanzishwa kushindana na mtandao wa Twitter ulipata watumiaji zaidi ya milioni 100 ndani ya siku 5 tangu kuanzishwa kwake na kuipiku ChatGPT, mfumo wa kutafsiri taarifa kwa lugha yote katika kufikia idadi kubwa ya watumiaji. Siku zote ukiwa na watumiaji milioni 100 na kisha ukaona asilimia kubwa ya hao ama nusu yake wameacha kutumia, ni lazima kidogo ikushangaze. Hatupaswi kuwa hivyo, alisema hayo Mark Zuckerberg according to Reuters ambao walitoa taarifa hii. Adam Mosseri, kiongozi wa Instagram, alisema mapema mwezi huu ya kuwa mtandao wa Thread umeanza kufanya kazi licha kuwa bado haujakamilika kimfumo, yani hauna features kama trending topics, hashtag, uwezo wa kutafsiri, uwezo wa kutazama likes na mengine. Pia mkurugenzi wa uzalishaji wa Meta, kampuni inayomiliki mtandao wa Instagram, Facebook, WhatsApp na Meta, alisema kuwa Meta inafanya kazi kuhakikisha wanakuja na mfumo utakaowezesha watumiaji waliosaini na kuacha kuutumia mtandao wa Thread wanarejea. Thread ilianzishwa siku chache ambapo Elon Musk aliwachukiza watumiaji wa Twitter kwa kuweka ukomo wa kutazama tweets pamoja na ukomo wa maandishi na kuelezwa kuwa kuongezwa kwa features upande wa Thread kutachagiza ongezeko kubwa la watumiaji wake na kuizidi Twitter kibiashara ambapo kwa sasa inaitwa X. Hii hapa ni SNS Management.